Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huhali gani na karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki chenye sehemu muhimu ikiwemo sehemu ya Yasemavyo Magazeti, ambapo hapa mwenzetu Damian Mnyikwa alitupitisha na kutufahamisha zile dondoo muhimu zilizojitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na sasa ni wasaa wa Jahala. Sehemu hii inahusisha mahojiano na wageni ambao tunawaalika hapa studio, na leo ninaye Vitus Mpanda, yeye ni meneja masoko kutoka Cowbell, na tumemuita kwa lengo moja tu. Sasa kutokana na jana kuzinduliwa kwa maadhimisho ya wiki ya maziwa. Kwa hiyo tunafahamu kule Dodoma alikuwepo naibu waziri wa mifugo Abdallah Ulega, alizungumza vitu vingi sana, hasa akiwataka Watanzania kuendelea kunywa maziwa na kutoa umuhimu katika zoezi hilo la unywaji wa maziwa kutokana na umuhimu wake. Basi leo tumeamua kuwaita wadau ili kuweza kuzungumza mawili matatu, ambapo tutaangalia umuhimu wao katika sekta hii ya maziwa na namna ambavyo wanaweza kuendesha ili kukidhi soko la Watanzania. Mimi naitwa Silvano Kaela, basi nikukaribishe na mgeni wangu ashafika hapa studio tayari kwa kuanza mazungumzo. Karibu sana Vitus.
Karibu sana, asante sana.
Sawa sawa. Jana ni Dodoma kule ilikuwa ni uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maziwa. Tumeona Mheshimiwa Naibu Waziri alizungumza vitu vingi, tukasema nyinyi kama wadau mmekuwa sehemu muhimu sana, na kikubwa tunaendelea kusisitiza tunywe maziwa. Kwako unadhani kwa nini tunywe maziwa?
Nashukuru kwa swali zuri. Maziwa ni chakula ambacho kinajitosheleza kwa maana ya kwamba ndani ya maziwa kuna kila kitu ambacho kinahitajika katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana mtoto anapozaliwa anashauriwa anywe maziwa angalau ile miezi 6 ya kwanza. Maziwa tu, hamna kumnywesha maji, hamna kumpa uji, hamna kumpa chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye maziwa kuna virutubisho vyote ambavyo vinahitajika katika mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu unahitaji virutubisho kwa ajili ya mambo makuu, unaweza kusema manne. Jambo la kwanza ni ukuaji wa mwili. Mwili kama mwili unatakiwa ukue. Kwa hiyo kuna virutubisho ambavyo vinasaidia ukuaji wa mwili, kwa mfano protini. Lakini pia mwili wa mwanadamu unahitaji virutubisho kwa ajili ya ukuaji wa ubongo. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna virutubisho ndani ya maziwa ambavyo vinasaidia mtu kukua, ubongo wake unakua, kwa hiyo anakuwa kiakili. Lakini kitu kingine kinasababisha mtu anapata maziwa au mlo ili kuweza kupata kinga ya mwili. Kwa katika maziwa kuna virutubisho ambavyo vinamsaidia kuweza kuwa kinga ya mwili. Lakini pia kwenye vyakula au tunasema kusema kwenye maziwa kuna virutubisho muhimu ambavyo vinasaidia afya ya macho, kwa mfano vitamini A. Kwa hiyo ni kwamba unapokunywa maziwa ina maana unapata virutubisho ambavyo vinasaidia katika nyanja hizi nne ambazo nimeziongelea. Na ndio maana inakuja swala la kwamba maziwa ni muhimu kwa afya ya mwanadamu.
Kwa sasa tuna wastani wa lita 54 tu kwa mwaka ambazo watu wanakunywa maziwa, na hiyo ni badala ya lita 74 kwa kiwango cha ukanda wa Afrika, ukiachana na kiwango cha shirika la chakula duniani lita 200. Unadhani kwa nini tupo nyuma, hatujafikia vile viwango ambavyo vimewekwa?
Naweza kusema tuko nyuma, kuna sababu kadhaa wa kadha ambazo zinaweza kusababisha kwa nini tuko nyuma kwenye unywaji wa maziwa. Naweza kusema namba moja, pato la wananchi. Wananchi wengi wa Tanzania naweza kusema wanaishi chini ya dola labda 1000. Unaona, wanaishi chini ya, tena hiyo ni nyingi sana. Tuseme ni wengine hata chini ya dola 1 kwa siku. Chini ya dola 1 kwa siku. Na ukiangalia maziwa sio kitu rahisi. Ni gari, yani yana bei. Kwa mtu anaangalia kwamba je, kuliko aende kununua kilo 1 ya maharage na unga, ni bora anunue kilo 1 ya maharage na unga kuliko kununua maziwa ambayo atayapata lita labda 2000 na kuendelea. Na tukija kwenye haya ambayo tayari yameshawekwa, tayari yako packed, unapata kwamba lita 1 mtu anapata mpaka kwa shilingi 4500 mpaka kwa shilingi 6000. Kwa hiyo hiyo nayo inasababisha mtu aone kwamba maziwa sio kwake kipaumbele. Lakini pia kitu kingine pia ni pia kufahamu kwa umuhimu wa maziwa.
Kwamba maziwa yanahitajika katika mwili kwa ajili ya kuboresha afya za miili yetu. Kwa pia watu hawana huo ufahamu.
Yeah.
Lakini pia hata maziwa yenyewe hayatoshelezi. Tukiangalia kwamba sisi tuna ng'ombe wengi, lakini bado maziwa hayatoshelezi. Kuna viwanda vingi ambavyo vinahitaji yale maziwa, kwa hiyo tunanyang'anyana kati ya yule mtu wa kawaida ambaye angeenda kwa mfugaji kununua maziwa na hichi kiwanda ambacho kinataka yale maziwa kufanya nini? Kuya process. Kwa hiyo maziwa yenyewe bado hayatoshi. Na tunaweza kusema kwa nini hayatoshi, pia gharama za ufugaji ni kubwa.
Yeah.
Tukizungumzia dawa za ufugaji ni kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaona kufuga ng'ombe hailipi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinasababisha tuwe chini katika utumiaji wa maziwa.
Yeah. Maziwa ya unga yanatengenezwaje? Unajua wengine hawana hiyo elimu, kwa maana ya kwamba wapo wanaoamini kwamba maziwa ya unga ni yale ambayo yanajitegemea, hayatoki kwa ng'ombe. Kuna namna nyingine pengine ya kuyaandaa, na kumekuwa na dhana nyingi sana. Haya maziwa yanatengenezwaje?
Okay, maziwa ya unga kama maziwa ya unga yanaweza kutengenezwa kwa namna tofauti. Na sasa hivi tumeona kuna watu, kuna idea mpya zinakuja kila wakati. Kwa mfano watu sasa hivi wanatengeneza soya hizi. Kuna watu wanatengeneza soya, wanatengeneza maziwa yanayotokana na soya. Lakini kuna pia kuna hizi kuna mbegu fulani sasa hivi zimeenea sana, nazo wanatengeneza maziwa. Lakini tunapozungumzia maziwa, ukishasema maziwa mara nyingi huwaga tunasema yanatokana na ng'ombe. Kwa hiyo nikija kwenye maziwa ambayo kama kwa mfano maziwa tunaotengeneza ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell ni maziwa ya ng'ombe. Ng'ombe kabisa kama ng'ombe. Kinachopatia pale ni kupitia tu katika mchakato kwamba yale maziwa yanachukuliwa, yanatolewa maji, yanagandishwa, yanakuja kwenye fomu ya unga. Kwa hiyo ni maziwa ya ng'ombe katika hali ya unga.
Yeah.
Kwa hiyo chochote kinachopatikana kwenye maziwa ya ng'ombe kinapatikana kule pia, lakini pia kuna maboresho yanafanyika.
Yeah.
Kwa mfano unaweza kukuta labda kwenye maziwa ya ng'ombe kuna kiasi fulani cha madini kimepungua, kwa hiyo wanaongeza. Au kuna kiasi fulani cha madini kimeongezeka, kwa hiyo wanafanya nini? Wanapunguza.
Yeah.
Kwa hiyo yale ni maziwa ya ng'ombe kama ng'ombe. Wengine wanasema haya ni maziwa ya punda, yaani kuna dhana tofauti, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba maziwa haya ni maziwa ya ng'ombe.
Yeah. Yeah. Kumekuwa na ongezeko la viwanda vya maziwa kutoka 76 huko Tanzania kutoka mwaka 2017, 2018 mpaka kufikia viwanda 99 kwa mwaka 2019, 2020. Hii tunaweza tukasema inatikisa soko lenu, maanake nyinyi mpo muda mrefu sana kwenye soko.
Sasa nikushangaze kwamba kuongezeka kwa hivyo viwanda pia kunafanya sisi mauzo yetu yaongezeke. Kwa sababu ukweli ni kwamba kuna baadhi ya product au bidhaa zinazotengenezwa hizo wanatumia maziwa ya unga. Kwa sababu maziwa haya ya maji hayatoshi. Kwa mfano mtindi. Katika mtindi pia wanaweka pia maziwa ya unga. Kwa hiyo sisi vinavyoongezeka hivi viwanda, na sisi pia kwa namna moja au nyingine soko letu linakuwa. Na viwanda vinapoongezeka, ina maana watu wengi zaidi wanapiga kelele kuhusiana na umuhimu wa kunywa maziwa. Kwa hiyo na sisi katika kupiga kelele huko, na sisi pia tunafanya nini? Watu wanajenga ile ufahamu. Kwa hiyo na sisi tunaingia humo humo. Kwa hiyo sisi kama waagizaji wa maziwa ya unga pia tunafurahi kukiwa na viwanda vingi vya maziwa ya unga, lakini pia inatusaidia sisi kesho na kesho kutwa tukasema kwamba kumbe kuna maziwa ya kutosha hapa nchini, badala ya kuagiza nje. Sasa tukasema tunatengeneza hayo maziwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo tukanunua kwa wafugaji, tukasindika hapa hapa nchini, hatuna tena kuagiza nje. Kwa hiyo vinavyoongezeka hivi viwanda tuna complement. Kwa hiyo wao wanakuwa na sisi tunakuwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hakuna threat yoyote, hakuna tishio lolote kwetu sisi kunavyoongezeka hivi viwanda vya maziwa haya ya maji.
Sekta ya mifugo imeonekana kuchangia 7% tu ya pato la taifa, na sekta ndogo ya maziwa yenyewe inachangia kwa 1.2%. Unadhani kiwango hiki kinatosha ukilinganisha na soko lilivyo?
Okay, kama ambavyo umesema mwanzo swali lako kwamba kwa nini bado idadi ya watumiaji wa maziwa ni wachache. Tunarudi pale pale. Kama watumiaji wa maziwa ni wachache, ina maana kwamba hata pato kwenye hiyo sekta ni ndogo. Lakini pia bado nafikiri kuna changamoto nyingi sana, especially kwa wakulima.
Yeah.
Sidhani kama wakulima kweli wanapata thamani ya mifugo yao.
Wengi sana wanafuga kienyeji tu. Wengi wa wakulima wanafuga kienyeji. Na wale wanaofuga kisasa zaidi inabidi hata haya makampuni yanayotengeneza maziwa yaweze kuwafanya nini? Kuwasaidia ili waweze kutoa maziwa yaliyo bora. Kwa hiyo ukiangalia mchakato mzima wa hii sekta ya mifugo bado ni ngumu, na bado watu wanaona kama vile hailipi. Mtu anafuga ng'ombe, inafika mahali anaona kwamba ng'ombe halipi, anaamua kuachana na ng'ombe, anakuja kwenye kufuga mayai, kuku wa mayai, anaona kwamba wiki 6 nitaweka mayai na kuku atataga mayai labda baada ya miezi miwili mitatu nitauza mayai tena.
Yeah.
Ile ni biashara ya chap chap.
Yeah.
Kwa hiyo bado kuna awareness au ufahamu mkubwa ambao wadau pamoja na serikali tunatakiwa tushirikiane ili kueleza umuhimu wa unywaji wa maziwa ili tuongeze pato letu, kwa sababu unasikia Mheshimiwa Rais anasema kila siku kwamba katika ukanda huu Tanzania ndio ambayo ina ng'ombe wengi kuliko sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini ukienda Kenya unakuta Kenya ndio wana viwanda vingi vya maziwa, maziwa wanakunywa sana kuliko hata sisi ambao tuna ng'ombe wengi.
Yeah. Maadhimisho haya mwaka jana yalifanyika Arusha kama sikosei, na uliwahi kunukuliwa ukisema moja ya changamoto ambayo inayosababisha kuto kuongezeka kwa viwanda vingi vya uzalishaji na usindikaji wa maziwa ni utitiri wa kodi.
Ni kweli.
Unadhani changamoto hiyo bado ipo mpaka sasa?
Bado changamoto ya kodi bado ipo, bado changamoto ya ile nini procedures, yani zile hatua za kufungua nani bado ni kubwa. Bado kuna viwanda vingi kwenye malighafi hakuna misamaha ya kodi. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa nchi zingine wenzetu walioendelea, kwenye ukiagiza malighafi hawakutozi kodi, ila ile final product, ile bidhaa ya mwisho ndio unatozwa kodi. Lakini sasa sisi huku kwanza kupata, unapotaka tu kwanza kusema umepata eneo, mpaka uje kukubaliwa kwanza lile eneo kwamba nataka kujenga kiwanda, hapo utaenyeka sana. Sijui kuna mazingira, sijui kuna unakuta sijui halmashauri, unaanza mpaka mtendaji. Yani mtendaji tu anaweza kuzuia wewe kiwanda chako kisijengwe. Mtendaji anataka sijui kibali hiki, kwa hiyo kunakuwa na vibali vingi.
Yeah.
Majuma mawili kama iliyopita nilitembelea kiwanda cha Da Fresh cha maziwa kiko Kigamboni. Yaani ukiangalia pale reception kuna utitiri wa leseni, yani leseni hivi. Sasa unasema kungekuwa na kitu kimoja tu ambacho mtu akipata anapewa ile leseni yake, wana incorporate au wengine wote.
Yeah.
Kwa mfano kama tuna ile EPZ pale EPZ, labda kungekuwa na ofisi zote.
Yeah.
Kwa mtu anapotaka kufungua kiwanda akienda EPZ anamaliza. BRELA anaikuta pale, sijui tume ya mazingira anaikuta pale, sijui viwanda, wizara ya viwanda anaikuta pale, wizara ya kilimo anaikuta mwakilishi wao pale. Kwa hiyo akiingia pale inakuwa ni one stop center, yani kituo kimoja ambacho mtu anafanya kila kitu. Lakini utaingia pale, utatoka pale utaenda mjini BRELA, utatoka pale sijui utaenda wizara ya nani kilimo, sijui utaenda Dodoma, ukitoka pale utaenda kwa, unakuta michakato mingi. Sasa hizi procedure hizi hatua kwa kweli huwa zinakatisha tamaa. Zinakatisha tamaa kabisa.
Ushirikiano wenu nyinyi wadau wa maziwa ukoje kiasi kwamba ingesaidia nyinyi sasa kukaa na mamlaka husika na kufikisha kilio chenu?
Ushirikiano hupo, lakini siwezi kusema uko kama vile uko very strong au uko imara sana. Ushirikiano wetu, kwanza kuna bodi ya maziwa ambao sisi ni kama vile ndio mzazi wetu.
Yeah.
Kuna TBS, kuna Wizara ya Kilimo na Mifugo, lakini sisi tuko kwenye kwenye hii bodi ya maziwa. Kwa hiyo huwa tunaweza tunashirikiana nao, lakini pia nafikiri pia wao pia hawana meno. Wao pia nafikiri bado kuna wizara kule juu nayo inaongea. Kwa mfano jana waziri alitoa tamko, niliona kwenye mitandao, sasa sijui kama ni kweli au kwamba anasema ofisi zote za umma zinywe maziwa ya asili, maziwa ya maji ili kukuza viwanda vya ndani. Kabla hujatoa statement ile, kuna vitu vingi sana inabidi uvitafakari. Yaani kabla ya kuongea unatakiwa kuna vitu vingi sana uvitafakari, na pia uwahusishe hata wataalamu wako. Lakini tunajua tena, unajua siasa zipo na tunaona matamko mengi ambayo yanatolewa, lakini baadaye ukija ukitafakari unakaa, unajua ukishasema tu maofisi yatumie maziwa ya maji, kuna vitu vingi sana, bajeti yao inatosha.
Je, wale pale wana majiko ya kuchemshia? Au je, akichukua maji akiweka maziwa atapata chai ya moto kama anavyoitaka yeye? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kufikiria. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatolewa nani. Kwa lakini kama tungesema kwamba vitu kama hivi vingetolewa na sema bodi ya maziwa, waziri akaongelea pati yake yeye kama yeye anasaidiaje hivi viwanda, kwa sababu huwezi kusema watu wanywe sana maziwa tuvikuze viwanda vya ndani. Kuna zaidi ya kunywa maziwa maofisini kuliko wanavyovihitaji hawa watu. Hawa watu wanahitaji kuwezeshwa. Hawa watu wanatakiwa kujengewa mazingira ya kwamba ng'ombe wanaofuga watoe ng'ombe wengi. Mimi nishawahi kutembelea sehemu moja kule Kenya, nilikuta ng'ombe mmoja anatoa lita 35 ya maji, ya maziwa, sorry.
Ya maziwa.
Lita 35 ya maziwa. Hebu tuangalie hapa nchini kuna ng'ombe wangapi wanatoa hayo, inaweza kufikia hiyo labda 10, 9, sidhani kama hata inafika 15.
Yeah.
Sasa tunawezaje kufikiria tunawezaje kuwalinki hawa wakulima wetu, kuwalinki na wakulima wa sehemu zingine ambao ng'ombe wao wanatoa maziwa mengi zaidi kuliko wa kwetu? Hivyo ndio vitu wanavyo nani. Siri mojawapo wale jamaa waliniambia kwamba sisi tunawalisha ng'ombe wetu majani makavu ili watoe maziwa sana. Walisema wanalisha majani makavu, lakini je, sisi tunalisha majani mangapi? Hamisi Joni aende kukata majani hapo hapo anaweka, hatujui yale majani yametolewa msitu gani, hatujui kuna wadudu gani wamekaa kwenye yale majani, hatufanyi chochote, hatuya sterilize, hatufanyi chochote, yani tukitoa tu shambani moja kwa moja tunampa ng'ombe.
Yani hapo hapo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa kuvifanya zaidi ya kuambia tu watu mashirika kunyweni maziwa, ofisi za serikali kunyweni maziwa ya maji. Kuna vitu vingi sana vya muhimu vya kufanya kuliko hiyo statement walioitoa.
Yeah. Tunafahamu siku hizi kuna changamoto ya malezi hasa kwa watoto wanapozaliwa. Kuna wazazi wanakufa wanaacha watoto wadogo, lakini kuna wengine hawawezi kunyonyesha kutokana na matatizo ya kiafya. Nataka kufahamu nyinyi Cowbell, kwa namna gani maziwa yenu yanazingatia rika tofauti, hasa kwa watoto ambao pengine wanategemea maziwa ya unga?
Okay, na asante, umeuliza swali zuri sana. Issue hapo iko hivi, maziwa haya yanaendana na umri wa mtoto, kwa sababu madini au kiwango cha lishe anachohitaji mtoto mdogo ni tofauti na cha kwako wewe. Kwa mfano, naweza kukwambia kwamba 75% ya ukuaji wa ubongo wako wewe umefanyika kipindi cha miaka 5, miezi 60 ulipozaliwa. Yani almost 75 to 80% ya brain development yako wewe imefanyika kipindi kile. That means kipindi kile ulikuwa unahitaji lishe zaidi kuliko sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi sana vimefanyika, mambo mengi ya nerves ndio zimekuwa zikijengwa, nerves, mfumo wa nerve, mishipa ya fahamu imekuwa ikijengwa, mishipa mingi mingi sana. Kwa hiyo haya maziwa yamekuwa yana mgawanyiko. Kuna maziwa ya watoto ambayo tunaita infant formula na haya maziwa ya kawaida. Huwezi ukampa Cowbell mtoto ambaye ana chini ya mwaka mmoja. Huwezi. Wao wana maziwa yao special yanaitwa infant formula. Kwa hiyo sisi kama Cowbell kwa hapa Tanzania hatuna infant formula, hatuna maziwa ya watoto. Kwa hiyo kama mtoto anahitaji, mtoto amefiwa au mama hawezi kumnyonyesha mtoto wake kutokana na sababu mbalimbali za kimedical na vinginevyo, ana wataalamu wa afya wanamshauri atumie maziwa gani ili huyo mtoto aweze kukua vizuri.
Nakushukuru sana, labda kama una la kumalizia tuweze kuhitimisha sehemu yetu ya mazungumzo.
Mimi nahitimisha tu kwa kusema kwamba Watanzania tujenge umuhimu wa kunywa maziwa hata kwa kiasi kidogo tu kwa siku waweze kunywa maziwa.
Naam.
Maziwa ni muhimu, na hasa kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la corona, tunahitaji zaidi maziwa kuliko chipsi kavu au chipsi au vyakula mengine yoyote, chipsi mayai, kwa sababu maziwa yana vitamini C na vitamini C inajenga kinga ya mwili.
Yeah. Chipsi mayai nini? Yeah.
Kwa hiyo nawashauri Watanzania katika kipindi hiki tunapopambana na gonjwa hili, tujenge mazoea ya kunywa maziwa, kwa sababu maziwa yana wingi wa vitamini C ambayo inajenga kinga ya mwili yetu.
Yeah.
Na tunawakaribisha Cowbell, tuna maziwa ya bei nafuu mpaka shilingi 100.
Yeah. Ya pakti hayo.
Cowbell tuna maziwa mpaka ya shilingi 100. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusema kwamba Bwana maziwa gari, tuna maziwa mpaka ya shilingi 100. Na sasa hivi tumetoa paki ya wanafunzi itauzwa shilingi 3500. Unaona? Wa chuo wa wapi, ili wakipata ile, akitupata ile anaweza kutumia hata wiki 2 au wiki 3. Kwa hiyo tunywe maziwa.
Sawa, nakushukuru sana. Mtazamaji ni Vitus Mpanda, yeye ni meneja masoko kutoka Cowbell. Tulikuwa tunaangalia hapa maadhimisho ya wiki ya maziwa yaliyozinduliwa jana Dodoma na Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega, na amezungumza vitu vingi, lakini tukasema ni vema tukazungumza na wadau wenyewe sasa ambao wanahusika kusambaza, na hawa ndio wapo huku sokoni. Hali ikoje na pengine kuona kwa namna gani ambavyo wanatoa umuhimu na uhamasishaji hasa katika jambo hili la unywaji wa maziwa na umuhimu wake kwa ujumla. Sina la ziada kufikia hapo. Mimi naitwa Silvano Kaela, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshirikiana nami nikushukuru, asante na kwaheri.